Hello, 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 hello wadau. I hope mko fine. Hapa ni Dee Dariuz. And today nimekuja kwa tuadvisiana tu kama ma brothers and sister manze. Juu huku nje sometimes tunakapitia. Tuko the month of April ndio imeingia ingia. Masiku zimekimbia mbio bana. Hata huwezi jua Januari imeisha. Lakini you know what? We have to keep on pushing because mwaka ndio hiyo ndio imeanza kukimbia mbio mbio, lazima tujipange pange. So leo nimesema niwaletee kitu mpya, tujifunze new thing. Maybe ni kitu huwa tunapitia day by day, na because mwezi ndio imeanza anza, bado tuko Januari, ni kitu tunaweza adjust na it make sense at the end of the day. Here is the wisdom corner. Tunakuja tu kuelimishana kama ma brothers and sisters. Watu mko diaspora pia mnaweza subscribe to our channel so that hii inawalenga pia na nyinyi pia, ndio tukuwe tunasaidiana, usikuwe unakapitia pia upande wako, na hapa tunaweza saidiana. So leo I'm going to teach you how to save money using M-Pesa, because watu wengi wakipata pesa siku hizi ni rare sana upate mtu ana save pesa chini ya mattress, because siku hizi kumekuwa na maybe banks zimefunguliwa, zimeadjustiwa kila mahali, unapata kuna M-Pesa services. Kila mtu sasa hivi ni ako na line. Ukishafikisha 18 years una register ID hapo, unapata uko na ID, unaweza save money yako kidogo kidogo hapo kwa M-Pesa. At least unaweza kuwa na pesa yako, not liquid money, but umeisave mahali. So leo tunaenda kufunzana on how to save money using M-Pesa. So mi naweza waambia M-Pesa ndio ilikuja na it is a platform of which we can save our money through numbers. Unaiona through numbers, si ati unaweza kuwa nayo in cash, because most of the people, hata mimi ukinipea cash money ndaitumia vibaya, ndaenda hapo ni buy matunda nini nini, nipate hiyo pesa, at the end of the day nimeshaitumia yote. But you know what, M-Pesa ilikuja ikarahisisha mambo. At least tuna save hapo, tunaiona, unaweza tumia kutransact out country, maybe unasukumia rafiki yako, unatumia mzazi nyumbani, ndugu yako, shangazi hapo hivi. Sio lazima ukuwe nayo on cash ndio ufanye mambo yako. So siku hizi M-Pesa at least imerahisisha mambo. So hapo tukikuwa hapo kwa M-Pesa, sometimes naweza wa advise kuliko maybe wewe ni mfanya biashara, maybe wewe unasukuma mjengo yako hapo, kuna nyumba unajenga. So every day huwa unalipa contractor ama unalipa foreman, ndio foreman alipe mafundi, ndio mafundi waweze kulipa watu wa mkono na kusort wamama wa food hapo hivi nini nini, bills kidogo kidogo. So kuliko utoenge pesa transaction ya, it's better to withdraw bulk money in a way that ina avoid hiyo transaction ya wewe kila siku kukuja kufanya nini, kufanya transaction ya withdrawal ndio uende ufanye payment ya watu wako wa kazi. It's better to avoid basi bulk, to avoid transaction, because kwa mfano tukiangalia 100 bob, 100 bob inatolewa na 11 bob kama sikosei, na 1000 inatolewa na 29 bob. Ukikuja 10,000 inatolewa na 115, alafu 100,000 inatolewa na 309 bob. So imagine kama una withdraw 1,000 shillings every day, hiyo ni 29 29, but unaona ni small amount, but per week ukipiga hesabu yako kuna venye inakufinya, kuna venye hiyo pesa ingekuwa imelipa hata mtu wa mkono. Ama ukikuja 100,000, 309 transaction cost every day, maybe unasukuma biashara zako kila siku una withdraw kwa agent, kwa agent. It's better you withdraw once to avoid that transaction ya kila siku, of which itakuwa at least cheaper. Unaona? So I can advise you, kama ni lazima utoe pesa kwa agent ndio ukuje ulipe watu liquid money, just try to withdraw on bulk, then ndio ukuje ufanye nini, utoenge ukiwalipa, utoenge ukiwalipa, because hiyo transaction ni mingi sana. Kitu kama 1 million, 1 million you cannot withdraw once in your M-Pesa account through agent. Hiyo lazima ukuwe na bank account, na bank account hiyo utaenda withdraw huko ndio kuja fanya nini, ufanye mapayment zako kidogo kidogo. So kama unataka ku withdraw 1 million, I can advise you to open a bank account Ndio ikusaidie, na hiyo itakuwa imekusaidia sana sana sana. So kitu ingine ni hapo kwa wakulima wadogo wenye wako na M-Pesa, na M-Pesa, I can assure you that pia sio hapo kwa M-Pesa account yako ukisave pesa yako pale, that is not a good way of saving money, because hautakuwa unatumiwa pesa iko kwa M-Pesa tu unaona hivi balance any maybe kama unataka usave ufanye plan fulani, maybe unataka kujenga, unataka kuanzisha biashara, hauta save tu hapo kwa M-Pesa. Lazima ukuwe na another alternative way ya kusave pesa yako ndio ufanye nini, uachieve lengo lako. Unaona target yako unataka 100K. 100K hauwezi save tu hapo kwa account yako, lazima ukuwe na alternative way of which M-Pesa inakupea kitu kama inaitwa KCB M-Pesa Saving Account. Kuna kitu kama M-Shwari, of which M-Shwari ukisave annually per year inakupea interest ya 6%, na KCB M-Shwari inakupea 6%. KCB saving account, lock saving, ukisave per year itakupea interest ya 7.5%, of which kwa mfano tuseme umesave 100,000 100,000 per year, unasema 100,000 times 7.5 divide by 100. Unaona hapo utakuwa umepigwa bonge la surprise by kuongezewa interest of 7500, of which that is a better way or advising way kuliko pesa yako ukuwa umekaa nayo, na iongeze value. It's better you go open a bank account, you save there through KCB, kuongezea hiyo 7.5 interest, of which itakuwa imekuboost mahali. Hiyo 7.5 ungekuwa umepata wapi? Na ungekuwa umesave kwa M-Shwari, maybe inge encourage withdrawal, na hiyo withdrawal uta achieve kitu unataka ku achieve. So unaweza ku encourage open bank account, then you can save your money. Maybe you have at your target, you can save over there. Kitu ingine I can tell you, maybe I encourage or you can just use Lipa na M-Pesa to avoid transaction. Maybe kama unataka kutuma so moja, kuna hiyo transaction ya 9 bob. I can advise you to use Lipa na M-Pesa, of which kuna till zero transaction cost, inakuavoidia hiyo. Kama unataka kulipa kama 100K, ukitumia till you cannot be utalipia hiyo transaction yenye inafaa ulipia hapo hivyo. So Lipa na M-Pesa inasaidia hapo kwa till, itakusaidia. Na hii ni kitu unaweza ona maybe unaona ni mchezo, lakini ukitry to kupata transaction cost yako, ukitry kupata transaction cost yako, hiyo fees, hiyo structure ya M-Pesa, ukijaribu kufuatilia utapata una lose a lot of money mpaka unashangaa, hey, hii ni 1 million nime transact hii pesa yote transaction cost, of which unaweza kuwa umesimamisha kamsingi yako mahali. So I can advise you use M-Pesa, lipa na M-Pesa inasaidia pahali sana sana. So pia watu wenye wako maybe shule, I can just advise you, kama unapata hiyo ka pocket money yako na uko na kalaini, save save hapo kwa M-Shwari pia inaweza kusaidia. M-Shwari iko na option ya lock saving. You can just lock there your money and it does not encourage maybe to withdraw, maybe venye ungeweza withdraw kwa M-Pesa. Wazazi wote wenye wako na wazazi wenye wako na watoto, kuna hizi inaitwa home banking method. You can just use home banking method for you to encourage and teach your child on how to save. Wafunze tu mapema, unambuyia ka home banking hiyo kamkebe, unamwambia I want you to save. Utakuwa unampea ile pesa, angesema oh, nataka ninunue kitu fulani, nataka sijui nifanye kitu fulani, uninunulie switi, uninunulie sijui baiskeli. Kama anataka kununua baiskeli, you can just open, umsaidie anunue hapo ka box, na hiyo box inaweza msaidia maybe akuwa anaweka hapo pesa zake kidogo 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 kidogo. Akiwa mkubwa atakuwa mtu mwenye ako na akili, anajua how to save because ulimfunza mapema. Lakini sasa siku hizi tumezoesha watoto, oh, mandazi, mtoto anataka switi, mtoto sijui anataka bajia, mtoto anataka pizza, hajui hiyo pesa inatoka wapi. Mfunze tu polepole ili aweze kujua the means and the way on how to save using M-Pesa. Inasaidia sana by the way, kuliko mtu anakuwa mkubwa ajui hata strategy ya kusave. Mtu ako mkubwa anapata salary ya 50,000, ajui ataanzia wapi na mchangayo, unapata anasema wacha niende Nikaonje kidogo, ndio akam baadaye afikirie hii pesa ndaifanyia nini. Yani ajizime data kwanza, akishajizima data ndiye anakuja sasa ajue hii pesa nitaanzia wapi, juu inamchanganya. Akienda huko anapigwa ngeta, akienda huko anatumia pesa zote kwa urembo, unaona. Than ungemfunza mapema, angekuwa anajua nikishapata pesa nimefanya nini, niko na mahitaji zangu na goals zangu inafaa nizifanye, so hii itaenda wapi, hii itaenda wapi, hii ndaweka kwa M-Shwari, hii ni savings maybe ya kitu fulani, hii ndaweka kwa KCB lock saving account, hii inaenda kwa saving ya kitu fulani, na hii ingine ndaweka hapa kwa maybe ameweka ingine, ameweka kwa M-Shwari, ingine KCB, ingine ameweka lock saving, alafu yenye imewekwa M-Pesa, this is for shopping because kuna hizo daily base, daily charge, daily spending ya money yenye unatumia per day, maybe transport mpaka town, kuna food hapo, kuna bills ndogo ndogo. Tumia sasa ikuwa hapo kwa M-Pesa, usiweke pesa zote kwa M-Pesa na udhanie utasave baba. Hapo lazima tu ukuwe na strategy, na strategy ndio hii nimeku align. Just create your bank account, fungue lock saving account, fungue M-Shwari hapo, ufanye mambo yako na itakuwa ni best. So mnaweza ninunulia hapo kasoda, naona soda yangu imeisha. At least nimewajenga na ka wisdom hapo. Tukutane on the next chapter ya Wisdom Corner, na hapa tutakuwa tunawapea tricks on how to save your money, eh? Tutakuwa nawapea tricks on how to achieve your goals. Maybe uko na goals zako unashindwa nitaanzia wapi, eh? Inataka uspend 300,000, nitafanyaje ndio nifikishe hii 300,000? Maybe niko na mahitaji yangu na huwa nikianza kuset goals zangu si achieve, nitafanyaje ndio ni achieve? Okay, mimi niko hapo. Keep on subscribing, keep on watching my episodes. I will be teaching you on how to maneuver on this thing. Peace.